Jambo mnalolifanya la kuhabarisha umma ni jambo muhimu sana. Sisi kama serikali tunaliona lina nafasi kubwa katika kueleza mafanikio tunayofikia. Kwa ahadi ya kwamba tutafanya kazi na nyie, hili hatuna ubishi nalo. Tutafanya kazi na nyie. Muhimu zaidi, kama ambavyo nimedokeza mwanzo kule, kwamba tunapofanya kazi wakati wote tushirikiane katika kuona misingi, lakini pia hata sheria zetu zinasema nini, ili tuepuke kuzivunja sheria zile. Na hilo nalo sina mashaka nalo, naamini tutakwenda pamoja. Huu mshikamano ambao tunao, tusingekubali kuona mwandishi wa habari akipata uonevu popote. Waandishi wa habari ni watu muhimu sana, na sisi kama serikali tutaendelea kuwatumia, na kuwatumia huku kunatokana na thamani mlionayo ya mchango mnaotoa wa kuifanya serikali, yale yanayofanywa ndani ya serikali yawe yanafahamika wazi. Na mimi niendelee kusisitiza tu kwa kusema kwamba wala sio sera serikali kuonea waandishi wa habari, sio sera serikali. Serikali haitavumilia mtu yeyote atakayekwaza mwandishi wa habari akiwa katika kazi ya uandishi wa habari. Na niwahakikishie kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yake na kwamba serikali itaendelea kuimarisha misingi ya habari tulionayo hapa nchini. Kwa upande wenu wanahabari, zingatieni yale ambayo nimewakumbusha, sheria za nchi. Msitumie vibaya kalamu zenu. Kalamu yenu ni muhimu sana, na wala isimuonee mtu yoyote yule. Kalamu yenu itumike katika kusimamia haki za kila mmoja. Sisi tunataka watu wote watoe habari za maendeleo, nchi yetu ikuze uchumi kwa kasi kubwa bila vikwazo vyovyote vile. Kwa hiyo wanahabari, mkae mkujua kwamba serikali yenu inawalinda, inawatambua, inawathamini kwa mchango wenu na inatambua mazingira mnamofanya kazi. Na ndio kwa sababu tumesema tusingetaka kuona na tusingependezwa kuona mwanahabari akipata tatizo anapofanya kazi yake ya kupata habari. Vyombo vyote vya habari tuhakikishe kwamba tunatanguliza uzalendo, utaifa na maslahi ya nchi katika kufanya kazi zetu. Uzalendo, utaifa lazima tutangulize mbele katika kufanya kazi zetu. Wewe ni Mtanzania. Tungetamani wakati wote uwe unaringia utanzania wako. Tunajua huwezi kukosa changamoto, lakini haziwezi kuwa ndio jambo la kuchafua nchi yako. Wewe mwenyewe huko humo ndani. Vivyo utakavyokuwa, wewe ni Mtanzania tu, hubadiliki. Huwezi kuwa Mmalawi wewe. Wewe ni Mtanzania tu. Kwa ni muhimu sana uzalendo, taifa, utuongoze katika kusimamia maslahi ya nchi yetu. Na mimi naamini mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe na hakuna mwingine zaidi yetu, na sisi ndio wasemaji wa taifa letu. Idara zote za serikali zikiwa zinasimamiwa na wizara mama ambazo hazijalipia matangazo kama ambavyo nimeagiza, zihakikishe zinalipa madeni yao kwa vyombo vya habari haraka sana kabla tarehe 30 mwezi Juni. Kamilisheni mchakato wa kuundwa kwa bodi na ithibati ya habari itakayofanya kazi ya kusimamia maadili ya taaluma ya uandishi wa habari, lakini pia kukamilisha kwa bodi hii kutawezesha uundwaji wa baraza huru la habari. Na nimesikia hapo ukieleza hiyo, kwa hiyo ni kukamilisha tu. Watanzania wapo na kila mmoja ana sifa tu. Wewe chukua sifa, unganisha hao wajumbe, tangaza bodi yako. Kama mwenyekiti anatakiwa kutamkwa na kiongozi mwingine zaidi yako, lete mapendekezo. Kama ni wewe mwenyewe, tangaza kwa haraka ili bodi ianze kufanya kazi yake. Kwenu magazeti, television na mitandao ya kijamii, fanyeni utafiti wa habari mnazozichapisha Ili kuepusha upotoshaji wa kuchapisha au kutangaza taarifa ambazo zinaweza kuleta tafaruku kwa jamii. Taarifa zinazolenga uchonganishi kwa jamii, tafadhali mziepuke, kwa sababu zitawafanya wanajamii washindwe kuelewa kipi ni kipi. Hili naamini wadau wetu wakubwa wanahabari mmelipokea. Chombo chetu TCRA, kuweni na mjadala wa wamiliki wa vyombo vya habari ili kupata suluhu ya matumizi mazuri ya mtandao, lakini pia hata gharama za leseni ya uendeshaji wa vyombo vyetu vya habari ili tuondokane na manunguniko yasiyokuwa muhimu.